Mtazamaji, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo yetu ya kila siku ya Jumatatu kama ilivyo ada. Hii leo Kigoda Chako ashaingia, kigoda chetu ashaingia kwenye kama kawaida kila siku ya Jumatatu tunazungumzia masuala ya kitaifa. Hii leo tukiwa naye mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, wengi wanamjua kama Mzee Jalang'o. Karibu sana kwenye NTV jioni na kwenye Kigoda Chako.
Nimeshukuru sana. Kwanza kabisa niombe msamaha kwa kuna wakati tulikuwa tumepanga mahojiano, mambo yakawa ni mengi sana.
Yakanifeli.
Pole, lakini muda ndio huu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuzungumza leo.
Asante kwa kutukaribisha kwa ofisi zako.
Asante, nimeshukuru.
Tuanze na hili. Ulikuwa mwanahabari mwenzetu, umeondoka, umeingia kwenye siasa. Tofauti ni gani?
Tofauti ni kubwa sana, isipokuwa kama naweza ona zote ni sanaa tu. Manake katika wanahabari bado nashughulikia wananchi, na hata hapa tulipo ni wananchi tunataka kuwashughulikia. Ukiwa kwenye ulingo wa siasa pia ni tu wananchi wale wale, isipokuwa sasa wananchi kwa mwanasiasa wanakuona kama suluhisho. Kuwa mwanahabari wananchi wanakuona kama utakaye, wewe ndio wanataka uende ukatoe yale maono yao ili mheshimiwa sasa aweze kuyatatua. Ndio tofauti, lakini wote tunahudumia wananchi.
Wanasema kwamba ubunge una pesa sana kuliko wanahabari.
Sio kweli. Ukitaka kuingia ubunge kutengeneza pesa utaumia sana. Haitaki mtu ambaye anakuja na tamaa. Na tamaa na kusema kuwa mimi nataka kwenda kuwa mbunge ndio nikuwe natengeneza pesa. Kwa sababu nikiwa mwanahabari naweza kukwambia, nawe ni rafiki yangu, nilikuwa nalipwa zaidi kuliko navyolipwa saa hizi. Na hiyo ilikuwa ni pesa yangu mwenyewe.
Ni kweli?
Saa hizi nikilipwa, kuna matanga pahali, kuna mgonjwa pahali, kuna school fees pahali, unakuja tena, inataka utu kabisa. Hata ndio kwa sababu campaign slogan yangu ilikuwa ni utu na watu. Kwa sababu kila mwanadamu lazima uwe na utu kwanza. Na utu unapokutoka, basi sasa wewe unageuka mnyama. Na sasa pale unapoanza kutoa pesa zako wewe mwenyewe umelipwa kama salary. Watu wanasema ni 1 million shillings
Kamwezi.
kwa mbunge. Alafu ikikatwa ni karibu 820,000. Hiyo ni kama nusu ambayo what I was being paid tukiwa kwa wewe mwenyewe unajua, kwa sababu kazi tulikuwa tunaipiga, kuna ma client mnakutana nao mna push, kuna ma event leo, kuna wanahabari, kuna pesa kwa wenye wanajua kujisukuma na kuingia vichochoroni. Ndio.
Sasa tuingie kwa swala ambalo ni tata sana kwa hivi sasa. Swala la wanaazimio wamenituma, wengi wao wanasema kwamba umeondoka. Umeondoka kwenye chama.
Hakuna pahali nimeshawahi sema nimeondoka kwenye chama. Hakuna pahali nimesema nimetoka ODM chama. Kwanza kabisa nichukue nafasi kushukuru chama changu ODM na party leader wangu Raila Amolo Odinga kwa nafasi ambayo wanipa ku represent Lang'ata ndani ya chama. Kitu imefanyika, nimekuwa tu nafanya kazi na serikali ambayo ipo, na hapo ndio tumepitana kidogo, kwa sababu ilianza wakati tulienda State House kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza tukienda State House, ni rais mwenyewe alikuwa ametupigia simu kwanza kufuatilia. Kumbuka alikuwa ametoka eneo ya Nyanza, kutoka eneo ya Nyanza kisha akatuita State House na akapiga simu kwa nadhani wabunge wengi tu, wabunge wengi tu kwenda kufuatilia. Na unajua mimi alikuwa ametoka kwangu kulaunch ile affordable house. Akaniambia, Jalang'o, I need to see you. Kuna mambo ambayo ningependa kufuatilia. Kidogo kidogo tukamaliza mkutano, picha zikapigwa. Zilipoenda mtandaoni, kila mmoja akajua wale wameenda. Na kuonyesha kuwa sikuwa nimetoka tu na kwenda State House. Weekendi ambayo ilifuatia kulikuwa na mkutano Manzoni. Na nilipoenda kule Athi River ndio vurugu zikatokea, nikafukuzwa kwenye mkutano, nikafurushwa mkutanoni.
Kafurushwa.
Ikawa tena siwezi ingia, siwezi husika tena kwa chochote ambayo inahusu party. Sasa hivi nimetolewa katika communication zote za chama.
So siwezi jua hata kama kuna chochote chama inataka tusimame nayo, siwezi jua kwa sababu sitaelezwa, sitajua. Labda utafika tu bungeni ndio upate kujua kutoka kwa fununu fununu za hapa na pale kuwa chama inasema hivi, na by the time inakufikia tayari imechelewa labda.
Unahisi vipi vile ambavyo ushatolewa kwenye mitandao ile ambayo unazungumza mazungumzo, wabunge wenyewe wanasema nini? Wale wabunge mko nao bungeni, wale wa ODM, wale wa Azimio?
Huwa ni wakati mgumu sana kwa sababu upo tu kama yatima pale. Na unajua yatima si ya kujitakia.
Ni yatima wa kujitakia ama ni yatima ambaye ameachwa?
Yes, si ya kujitakia, ni yatima ambayo imenifikia kuwa sikuwa nadhani kuwa itafika wakati chama ingenitoa katika mazungumzo yake, katika kila communication, WhatsApp groups, na ukose kujua ni nini kinachoendelea, unaelewa? Lakini ni kwa sababu nafanya kazi na rais na kusema kuwa wakati wa siasa imeisha, ni wakati wa kujaribu kufanya kazi na serikali ambayo ipo, kwa sababu si tulienda uchaguzi, uchaguzi ukaenda ilivyokuwa, tukapinga. Mimi mwenyewe nilipinga sana uongozi wa Rais Ruto. Mimi mwenyewe nilikuwa Supreme Court. Mimi mwenyewe nilibeba hadi box ambayo ilikuwa imebeba evidence. Siku zote nina hiyo box nikiwa nimeibeba inatumika sana kuonyesha kuwa nimepigania chama, unajua, kwa sababu nilikuwa najua kuwa tumeshinda. Na ilipofika kotini na wale majaji wa saba wote wakawa wamesema kuwa rais ni William Samoei Ruto. Na baadaye nikaanza kuona maono yake na mambo ambayo anajaribu kufanya, nikasema bas, this is the direction I want to take. I want to work with the president na sitarudi nyuma.
Je, Raila Odinga mwenyewe kinara wenu amesema kwamba hawataki chamani kwa vyovyote vile. Amesema kwamba muende debeni tena. Ushampigia simu mkazungumza naye?
Baba tumeongea sio mara moja, sio mara mbili. Baba ni mimi, ni kijana wa baba. Mimi ni roho yake sana. Baba ananipenda sana sana sana, na nampenda na mheshimu, unajua. Lakini haya mambo ambayo yalitokea baada ya safari ya State House, hata kuja karibu na yeye, wengi wanakuona kama msaliti. Ukitaka kwenda hata katika mkutano watu, hata kwa security yangu tu siwezi songa karibu, kwa sababu kunao wengi tu wanakuona tu kama wewe umeharibu, unajua. Hata ile nafasi ya kukaa naye chini inakuwa ni ngumu kwa sababu ya wale watu ambao wako karibu naye. So saa zingine hata nikitaka kumuongelesha, nitaka kumuona akiwa na watu karibu nao, tayari wanakuona kama msaliti, kwa sababu hiyo ndio dhana ambayo iko kule nje. So sijapata kukutana naye, nimekutana naye mara moja mara mbili katika hadhara, na hatujaongea sana kuhusu kinachoendelea.
Unahisi wewe ni msaliti?
Nimemsaliti nani? Nimemsaliti nani? Nimemsaliti nani? Sijamsaliti mtu yote. Sijamsaliti mtu yote. Hata saizi ningekuwa na attend shughuli za chama, unajua, lakini hauna habari. Ukienda unapigwa, unafurushwa, wewe mwenyewe utaenda, wewe utaenda mtiriri wewe mwenyewe pale, wewe unajua usalama wako, wewe utaenda. Siwezi, siwezi.
Siasa za Kenya, Felix, ni zile za wewe ni kiongozi wangu, ni kuheshimu chochote ambacho unasema nikifuate. Unahisi wewe umeenda kando na vile ambavyo wanasiasa wengi wanafuata kwamba lazima nifuate nyayo ya kiongozi wangu?
Naweza kukwambia wengi tu pia wengi tunazungumza nao, wengi tunawajua tuko nao bungeni. Kuna wengi wangependa sana kufanya kazi na rais, lakini hawawezi toka hadhara kwa sababu hawana ile how do I call it? Yeah, sijui nikwambie nini. Wengi wanatamani tu, wanakwambia how I wish ningeweza kukuja, lakini siwezi kwa sababu I don't have the courage to do it. Kuna wengi pia watakuja hapa wakwambie baba baba, na kumbe yeye ni tu kupigania tiketi yake tu ndiye anapigania. Wengi wanakwambia kabisa tukiwa bungeni wakati wa finance bill, wanakwambia hata tukiwa tuna lose lazima nionekane kwa television kuwa nimepiga kura no, unaelewa, kuwa nimepiga na nimesimama na chama na nimesimama na wananchi. Anakwambia kabisa.
Ndio najua tunapoteza, lakini wacha nikue tu hapa nionekane kwa sababu ile wengi wanakwambia finance bill tayari ishawapatia ticket yao ya 2027. I'm not like that. Wewe unanijua kutoka kitambo. When I decide on a journey, I decide and move. Ndio.
Pale bungeni ulipigia kura ndio ama la?
Sikuwepo.
Kwa nini?
Sikuwepo.
Ulihepa.
Sikuhepa.
Ulihepa.
Sikuhepa. Sikuhepa. Mimi by the time unajua walikuwa wamesema itafanywa Tuesday. Unajua walikuwa wamesema kura itapigwa Tuesday. Tukawa hatuko, mimi, babu, wengine wengi tu. Hata mimi nikaja nikakuja mbio. Nikafika tukapata mlango imefungwa. Nikapanda paka kwa gallery kama wabunge wengine wengi, hata wengine wa pande wa serikali. Na tulipojaribu kupiga kura pale tukaambiwa ukiwa kwa gallery wewe tazama tu.
Wewe tazama tu.
Ndio kwa sababu sikupiga kura.
Ungepigia ndio ama la?
Ni mambo ambayo imepita, tayari imeshapita, tusiongee hayo mambo.
Sasa pale Lang'ata wale watu ambao walikupigia kura wanasema nini
Ndio. Tunakutana nao kila siku, tunafanya kazi. Kama unanifuata mtandaoni, tunafanya mengi tu.
kuhusu wewe baba na rais kufanya kazi kwa pamoja?
Hatujawahi zungumzia kwa sababu tunakutana kwa muadhara, nawaambia nimeamua kufanya kazi na rais, nafanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Nawaambia hivi ndio mimi nimeamua. Unajua siku ya kupiga kura na siasa itakapofika 2027 wataniuliza tu, tulikupatia nafasi utufanyie kazi wapi, ambao nitawapa scorecard yangu, nawaambie tangu mliponichagua haya ndio nimefanya na ndio hii nimefanya, nipatieni, nitawaomba nafasi nyingine. Wakisema sivyo, basi nitawaambia basi ndio yangu tu.
Huogopi utakosa kura 2027?
Mjiriri, leo ndio unanijua. Hii ni nafasi ambayo ametupa Mwenyezi Mungu, na ni wananchi ndio wametupatia nafasi. Wananchi wenyewe wakisema hauwezi tena, hakuna ambacho unaweza kifanya. Nimeitwa kufanyia kazi wa na Lang'ata kwa miaka mingapi? 5. Wao tu ndio wataamua kama watanipa nafasi nyingine tena.
Mbunge wa kwanza ambaye alichaguliwa mwaka 2013, Joash Olum, Nixon Korir, wote wamekuwa kwa kipindi cha mhula moja tu. Unahisi hata nawe ni mtu wa mhula moja?
Wengi wameniita one term MP, wameniita hivyo.
One term.
Na mimi nazidi kuambia hata hiyo term moja tu kwangu namshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna katika ndoto zangu zote kutoka nilipozaliwa, maisha ambayo nimepitia, kudhani kuwa leo wewe Mtiriri unanioji hapa kama mbunge wa Lang'ata. Hiyo term moja tu sikuwahi fikiria, sikuwahi fikiria.
Hukuwahi fikiria?
Ni Mwenyezi Mungu tu, uongozi natoka kwa ndiye amenipa, na ninataka kufanyia wananchi kazi. Wao wenyewe baadaye waniambie kuwa ulifanya haukufanya, basi hiyo moja tu, hadithi na historia ya nchi ikiandikwa, kutakuwa na nafasi ambayo jina langu itaandikwa kuwa katika kipindi hiki Phelix Odiwuor Jalang'o ndiye aliyekuwa mbunge wa Lang'ata. Iwe ni miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5 zote ama 10, katika historia ya nchi tayari imeandikwa katika kumbukumbu zote kuwa mimi Phelix Odiwuor Jalang'o ambaye alikuwa mvuvi katika ziwa Victoria akaja hapa Nairobi, miaka zijapita hata 20 mimi kwa hapa Nairobi tayari mimi mbunge wa Lang'ata. Mgala muwe yake yake mpe.
Mpe. Kwa wale ambao wamekuwa na jamaa wenzako, wale wabunge wenzako ambao mmeenda nao pale Ikuluni, na nichekeshe sana. Pale Ikuluni. Wamesema ni kadhaa, ni kwa mara ya kwanza tunaona wabunge kutoka Nyanza wameenda Ikuluni na kufanya kazi na serikali ambayo Raila Odinga yuko upande ule mwingine. Unahisi kwamba Raila Odinga ameshikilia Nyanza na kurejesha hakuna maendeleo sababu ya uongozi wake kule Nyanza?
So hivyo kwa kweli kujaribu na kuwa na dhana kuwa unaweza kumtoa Raila Amolo Odinga kitini na alivyoshikilia eneo ya Nyanza, Ni ndoto ya mchana. Baba upande wa Nyanza wanawasikiza watu watatu tu ama watu wawili tu, Mungu na yeye. Unanipata? Unanipata? Watu wangapi? Mungu na baba ndio wanawasikizwa kule. So hatujaenda kule ati kujaribu sasa ati sisi
Sisi nyinyi ndio kusema
ndio kusema la. Wengi wao tu katika mkutano na rais, Elisha Odhiambo atakwambia mimi nataka hii shamba ya KBC hapa Nyamninia 100 acres yenye imekuwa ikilala nigawiwe kama hata 50 acres niweke hiyo Odera Kang'o University. Anaomba Gamba TTC ifanyike. Oh, Tom Ojienda siku zote tukiwa pale nasikia analia sana barabara ya kutoka Mamboleo hadi Moroni, anaizungumzia sana. Abuor kuna barabara inaitwa Ngege Mapera Road, anaililia tena sana. Yani wote tu wakiwa pale ni wanaomba sana, unajua, kwa sababu mtu asikudanganye.
maendeleo
Tuko bungeni kwa sababu ya vitu vingapi?
vitatu.
Vitatu: legislation, oversight na representation. Na utakapoingia pale siku moja ndio utapata kujua kuwa wewe kama mbunge una msemo mdogo sana. Kwanza kama wabunge wa first term, hata kupata nafasi ya kuongea bungeni inakuwa ni ngumu. Kama mimi nimeongea mara ngapi? Wakati nilikuwa nakuwa sworn in, nilipata kuongea kwa sababu hiyo lazima uongee, unanipata. Ya pili nikazungumza wakati wa nilipo present mambo ya makaburi ya Lang'ata ambayo yamejaa, wananchi pale wanaomba sana kama kuna shamba inaweza nunuliwa watu wazikwe kule. Kulikuwa na mambo ya stima ya high rise. Nimezungumza karibu mara 4 tu na nashukuru kuna mbunge ameingia pale tangu akuwe sworn in ameongea mara moja, na sio kupenda kwake, ni kwa sababu tuko watu kama 300 pale ndani, zaidi ya 300, na wote wanapigania hiyo nafasi ya kuongea. So unapata kuwa unafika haraka, unaweka ile kadi yako ili spika kuone. Unajua, anapokuona pale ndiye anajua huyu ni Mtiriri. Mtiriri labda hana tajriba ambayo inafaa kwa hii mjadala ambayo inaendelea.
Kwa hivyo spika anachagua
Ndindi Nyoro apatiwe nafasi kama majority leader, Opiyo Wandayi apatiwe nafasi pale, maranking members pale waongee nini, wawili watatu wa kwanza wapate nafasi, muda inakuwa imeisha.
maisha.
Hauwezi, ni ngumu sana.
Kwa hivyo unasema Raila Odinga bado ni kiongozi kule Nyanza, lakini
Sio kiongozi tu, sio kiongozi. Baba ni baba. Wacha baba aitwe baba siku zote.
kwa wale ambao wanahisi kwamba kumesalia nyuma kimaendeleo eneo hilo, hata Lang'ata ambako wakati alikuwa mbunge, unasema Kibera bado iko pale, unahisi kwamba analaumiwa bure tu
Baba alaumiwi bure, na kuna responsibilities mingi baba amekuwa nayo. Hata baba unajua tena akiwa mbunge hakuitwi mbunge wa eneo moja. Unastukia anapigania nchi nzima. Unaelewa? Anapigania nchi nzima. So unapata ni unaweza kuwa unadhani kuwa hajashikilia kwake, kumbe ameshikilia
mahali tofauti tofauti.
tofauti tofauti. Ndio.
Sasa kuna siasa ambazo zinajiingiza sasa, na umesema juzi tumekusikia. Sasa tuingilie masuala ya kwako kule ambako una watu wako wa Lang'ata. Umesema yoyote ambaye atakuwa na event lazima waajiri vijana kutoka Lang'ata.
Na hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, na hivyo ndio tumeamua. Na uzuri kuwa ni event organizers tayari wameanza comply. Hata saa hizi unaona wengine kule nyuma wanasubiri tu ku sign makandarasi tu ili wawe kwenye line. Kwa nini nilisema namna hiyo? Mtiriri, Lang'ata ndio nyumbani kwa some of the best venues. Carnival, unapata Uhuru Gardens, Nyayo Stadium. Inaniuma sana wakati nafika kule, nimekuja kwa event, vijana wangu wengi wako tu nje wananiambia, mwesh mazee, waongeleshe, waongeleshe, watupe hata kazi ya kufagia, waongeleshe tufanye hata kazi, unajua. Na event kama 4 zimefanyika nikifika huko. Nikajiuliza, kwa nini wewe Hutaki, unataka venue zetu hapa, lakini wewe hutaki kuempower vijana wa hapa nyumbani. Nimefanya hivyo hata na makontrakta wa barabara. Wote wanajua wakija kujenga mabarabara zangu Lang'ata, wanafanya kazi na vijana ambao wako hapo tayari. Unanielewa? Na wanawajua tayari, wanawajua vijana wako tayari kufanya kazi nao. Na sio hatuombi kazi ambazo tena hatuwezi zifanya. Unajua kuna kazi zile professional ambao sisi hatuwezi fanya. Sasa tunaomba kazi kama wacha tukusafishie event yako, wacha sisi ndio tufanye kazi ya parking pale, wacha sisi ndio tukue ma casual waiters pale, wacha sisi ndio tupange tu, unajua. Na tuombi yote. Kuna labda watu ambao tayari umekuwa ukifanya nao kazi, tunaomba tu 50% za zile kazi za mkono.
50%.
50 tu.
Lakini Nairobi na wananchi zaidi ya milioni 5 watasema, na kama pale Nyayo ni uwanja wa kitaifa, sio wa Lang'ata, ni wa kitaifa.
Ni wa kitaifa, ipo Lang'ata. Usiwahi sahau hiyo. Ni uwanja wa kitaifa ambao ipo Lang'ata. Unanielewa?
Sasa kila Mkenya akisema mahali ambako kuna uwanja wa kitaifa, tuseme Kasarani, watu
Kasarani, Karauri aende aseme tu patieni vijana wangu kazi. Kazi ya kupanga panga magari inataka utaifa. Kazi ya kukata kata nyasi na kubeba spika inataka utaifa. Na vijana wangu wako hapo. Wewe nawe pia siwe hivyo.
kwa wale vijana ambao sio wa Lang'ata lakini wameajiriwa pale au wameshapata kazi pale, watasema nini?
Hizi tunaongea juu ya events ambazo zinakuja sasa. Si ati tunaenda kufukuza mtu kazi. Hatuendi kufukuza mtu yote kazi. Ni event inakuja, kama Ruga anakuja hivi karibuni. Wenyewe washakuja washasema Ruga yuaja na tafadhali nipange timu. Vijana wangu watakuja pale, wamepiga magwanda za kazi imepigwa timu Lang'ata Events. Ukiona pale unajua uko nyumbani, uko safe, mambo yako iko sawa. Panga magari pale nini, kuhakikisha security iko nzuri nini, barabarani pale hao ndio ma stewards, piteni jamani, ngojeni, hii ndio barabara nzuri, ukipitia utafika haraka, mapema ndio best, walisema Waswahili.
Felix, miradi ipi ambayo watu wa Lang'ata, sababu ushaanza kufanya kazi na serikali, ambao watakukumbuka aseme Felix alifanya hili na hili na hili na hili, tutamkumbuka sana?
Unajua kitu ya kwanza ambao kama umenifuatilia, kuna KeRRA hutuma pesa kwa constituencies, lakini kwa kufanya kazi na serikali nimeenda nikapiga mamilango na kugonga gonga pale kwa Murkomen sana.
Mpango wako kwa Lang'ata
Ndio kwa sababu naona tumemaliza Onyonka Estate, tumemaliza. Alafu kusukuma tukaingia civil servants, mabarabara nzuri sana. Na Imei Road tunaimaliza. Saizi tunapozungumza Sumba Road inaendelea. Masai Road Karen ambayo ilisumbua sana imeisha. Stedmark Road tumeimaliza. Maboko Road tumeimaliza, na tena tunaingia Ngei 2 kumaliza hiyo. Alafu ukiingia wapi? Tumechapa kazi. Five Star Estate tumeimaliza. Akiba Court 1, 2, 3 and 4, 1, 2, 3 tumeimaliza. Kwa hii muda kidogo tu. Hiyo ni chini ya mwaka moja tu mabarabara ziko sawa.
chini ya mwaka moja.
Unanipata? Mambo mengine saizi ndio CDF imetumwa, lakini sisi ndio kama Lang'ata was the only constituency in Kenya tulitoa CDF basari kubwa zaidi, 35% of the total, 50 million check ikaenda kwa wazazi. Hiyo tumesukuma. Na hebu ende waulize constituency yote hapa Nairobi kama kuna constituency ilitoa 50 million. Hakuna. Hiyo tumesukuma, hiyo tunataka. Pale ukienda NHC walikuwa na shida ya maji sana. Hiyo borehole ilikuwa imeanzishwa, nimeenda nikaimaliza, tangi tayari nimeipandisha kwa kugonga tu kwa ministry hapa na pale na Nairobi Water. Wamemaliza, alafu shida ni tulipata tena iko na fluoride sana na chumvi sana. Sasa tunataka kuanza mambo ya treatment ya hiyo maji. Unanipata? Mambo tu itakuja mengi tu, pole pole tu, pole pole.
Sasa umesema barabara, hayo ni masuala ya maji.
Maji ndio shida kubwa sana Lang'ata. Shida ya maji ndio kero kubwa. Lakini tunafikiria na kudhania kuwa by in the next 3-4 months ile the Northern Water Collector itakuwa imeisha. Na sasa maji itakuwa inapitia na kuingia Lang'ata. Maji tu, hiyo tu wana Lang'ata ukiwamalizia wanajua umefanya kazi.
Mnafanya kazi na gavana Sakaja.
Ndio tunafanya kazi na Gavana Sakaja. Ni swaiba wangu, rafiki wangu wa muda, na imekuwa vizuri sana kufanya naye kazi.
Seneta anasema nini na ni kiongozi wa ODM?
Sababu ni wa Nairobi.
Seneta sana sana, unajua yeye oversight anaifanya kwa upande ya county. Hatugongani sana. Ni rafiki yangu, ila mandate yake na yangu hatupatani. Labda tukikutana tu tukule nyama, iwe ni tuite ni siku.
Sababu ni tuseme rika yake ni rika yako, nyinyi ni vijana kwa kuangaliwa. Mmezungumza kuhusu masaibu ambayo unayapitia sasa hivi.
Seneta ni Secretary General wa chama, unajua wa ODM. Tushakaa naye chini, tushapatana. Akaniongelesha, akaniambia ingekuwa vizuri sana ningerudi chamani. Tukakaa chini, nikakaa na mzee, tukapata alinipa mawaidha kabisa. Lakini ni mawaidha ambayo alinipa na ni mawaidha yake kama Secretary General wa chama. Haungependa kumuona kondoo wako kama we ni mfugaji akipotea, ungetaka siku zote awe nyumbani. Nilimsikia nikamwambia nitayaona na nitayazingatia.
Leo kinara wa ODM akakwambia, sababu ameshasema mrudi debeni. Kwanza utarudi debeni leo akisema mrudi debeni, kuchaguliwe mbunge mwingine,
That's a constitutional matter, unajua, na kama ratiba itafuatwa na tupatikane kuwa tunafaa kurudi debeni. Nilikuambia tukianza mahojiano kuwa uongozi anakupa Mwenyezi Mungu na wananchi, tutarudi debeni.
utarudi debeni?
Tutarudi tu kama itakuwa imefuatiliwa na tukapatikana kuwa inafaa turudi. Hauwezi pinga, hauwezi pinga kwa sababu hata ukipinga na sheria zimesema utafanya nini? So unarudi tu na kuomba wananchi, na wakikupata kuwa ukiwaomba wakupe utaendelea, wakisema bas ndio zangu hizo, rudi fanya shughuli zangu.
Mumeelezwa na Raila Odinga, amesema kwamba kwa kimombo mmeweaken chama cha Azimio, Rais William Ruto, sababu ya kuwachukua kina Jalang'o na wengine, mmefanya chama kiwe hafifu sana.
Wacha nikwambie, mtu asikudanganye, mtu asikudanganye Mtiriri, mtu asikudanganye. Na ningependa sana tukiwa watu honest kabisa. Leo hii hata sisi wa saba ambao tulikuwa State House tungepiga kura wote upande wa finance bill, baada ingepita.
Finance bill.
Au wengine wako wapi? Kuna wabunge zaidi 180 ngapi? 87. Only 87 voted. Hao 100 wengine walikuwa wapi? Wakiwa wanasema kuwa tumesimama, tuko hapa. Wao wengine wangekuwa. Inakwambia tu kuna watu tu wanataka kuonyesha tu wako hapa, lakini hawako Mtiriri. Hawako. And when we start becoming a honest community, that's when we shall start being honest to our people. Lazima uwe ni mtu uko na msimamo na kusema na kujitokeza. Mimi nimetoa msimamo wangu hadhara na kusema nafanya kazi na rais. Nimepigwa, nimeitwa majina, nimevurugwa, nimefanyiwa kila kitu, lakini msimamo wangu ni kusema mimi ni mwana ODM ambaye alichaguliwa na ODM. Nafanya kazi na Rais William Samoei Ruto na mheshimu kinara wangu wa Azimio ambaye ni Raila Amolo Odinga, baba. Unanipata? Na nampenda, lakini nimeamua na kusimama na kusema kama tulipoteza uchaguzi ambao tulienda, basi rais ni William Ruto, na siku zote tumuombee rais, kwa sababu akifeli sisi wote tunafeli. Hakuna Kenya nyingine, ni hii tu.
Leo baba akakuita akwambie, Raila Odinga akwambie, Felix njoo nyumbani tuzungumze, tuwachane na haya. Utaenda nyumbani?
Naweza enda mbio sana, naweza enda mbio sana, lakini haitabadilisha chochote ambao msimamo wa kutaka kufanya kazi na rais. Nitamwambia baba, nakuheshimu, hivi ndio nataka watu wangu wa Lang'ata, nimezungumza nao. Kuna wenye hawapendi, kuna wenye wamependa, lakini mimi nataka kuwafanyia kazi. Nataka kuisupport serikali, nione kama miradi za serikali zitaendelea. Hiyo tu.
Kuna swala nyeti sana limekuwa Nairobi wiki jana, siku ya Ijumaa Sabasaba, kulikuwa na maandamano. Wewe unaunga mkono, sababu wewe ni mwana ODM, unaunga mkono kuwepo kwa maandamano? Sababu yamekuwa hapa Nairobi, wanapita pale Lang'ata.
Wakati ninakwambia kwa nafanya kazi na rais, na rais amesema hakuna maandamano, mimi ndio mbunge wa kwanza wa kusema kuwa kutakuwa maandamano katika eneo lake bunge. Unanipata? Ndio, maisha imepanda na maisha haitambui UDA, haitambui ODM, haitambui kabila yote, imepanda, maisha ni magumu. Unanipata? Na sasa hivi lazima sisi kama viongozi tuanze kushikilia rais katika mikakati zake, ambapo ametoa subsidies kutoka kwa vyakula na services. Unanipata? Unapochukua subsidies unaweka kwa chakula, ni kukuambia kuwa mkate ni shilingi 20, kumbe serikali inakuuzia, inakulipia ile shilingi 20 nyingine. Deni siku zote zitarudi kwa serikali. Wewe ukidhani kuwa maisha iko bei ya chini, kumbe ni serikali inakulipia. That is what the past regime did. Had subsidies on all our services. Angalia kama bei ya mafuta wakati wa the last regime ilikuwa inapanda inashuka. Leo iko, leo hakuna. Kuna foleni sijui kutoka wapi, unaambiwa jamani toka saizi kumeonekana mafuta Kitengela. Unajua, oh, kuna sijui station sijui gani Ruiru wameweka mafuta. Unajua, kwa sababu hakukuwa na bei. Hakuwa na bei ambayo inajulikana kwa kuna 16 ama 10% ama 8% imewekwa. There was a lot of hoarding of the commodity. Unanipata? Wakulima wanapopata bei nafuu kwa kitu kama manyiwa, inamaanisha kuwa mapato itakuwa mengi, na in the next 2-3 months in our first harvest, we hope that every single strategy the president is putting out there will now come and bear fruit and make sure the price on the living, nini ya gharama ya maisha ipungua.
Unaposema hivyo, Wakenya wanakumbuka siku chache zilizopita wabunge, rais mwenyewe, naibu wa rais, viongozi wakuu serikalini wameongezewa mshahara, lakini rais akasema isitishwe. Lakini wabunge wanataka sana waongezewe mshahara. Wewe ni mmoja wa wale wabunge ambao wanasema tuongezwe zaidi ya zile hela ambazo tunalipwa.
Unajua kuna wakati pia nadhani kuna tu government institutions ambao zimetengenezwa tu kutuharibia jina. Unaelewa? Kama SRC, wao wenyewe wanajua kuwa maisha imepanda. Wanajua kabisa wabunge wanapigwa huku na kule. Wanajua kuwa rais anapigwa huku na pale kwa sababu ya gharama ya maisha. Kisha ripoti yako ya kwanza, badala ya kufikiria walimu, badala ya kufikiria polisi, badala ya kufikiria yule Mkenya wa pale chini, wewe ripoti yako ya kwanza kama SRC ni wabunge na rais waongezwe mshahara. Ni bangi gani watu wanavuta katika hizi maofisi? Mimi siwezi kubali. Mimi nimetosheka. Kidogo ambao napata tunakula na watu wangu. Familia iko pale, wengi unajua ukiwa mheshimiwa, familia yako inakuwa kubwa sana. Unaniona kama mtu mmoja, lakini katika mabawa yangu ninaruka na wengi sana, kwa sababu maisha mimi naamini kuwa Mungu anapokupa nafasi basi panda na wengine, kwa sababu ukipanda na wengi kule juu kukiwa kunachomeka, utapata ngazi ya kushuka kwa urahisi.
Wabeba wengi.
Kama haukuwa na wengi au kusaidia wengi, kunapochomeka kule juu unatoka kule ukiwa umeanguka chini bila kukua na mtu wa kukusitiri.
Lakini maseneta wameunga mkono sana swala la MCAs waongezwe mshahara. Huo mswada ulikuwa pale kwenye seneti, ni wabunge wenzako wanataka MCAs waongezwe mshahara sababu MCAs wanataka mshahara wa zaidi 300,000. Wewe utaunga mkono MCAs wa kwako
Naweza taka waongezwe mshahara ma MCA kwa sababu wana jukumu kubwa sana. Mtiriri, unapokuwa mbunge ama unapokuwa mheshimiwa, kazi ya oversight, representation na legislation hiyo iko tu katika makaratasi pale bungeni na katika katiba. Wewe ndio unakuwa the local ATM. Unajua wengi tu wanataka, wakikuona wanaona tu wakifinya 3 4 ndani pesa inatoka, unapata uende ukalipe school fees za wengine, na kumbuka umepewa basari, haitoshi. Wakati kuna matanga kama 10 katika constituency, naona tu Mungu umenisaidia, kwa sababu kuna wakati uko katika matanga 20, matanga 30 kila siku.
kila siku?
Kuna kama saizi tu asubuhi, Ann Mutua ambaye ni one of the constituency oversight committee team washanipigia kuna matanga KPA. Unajua, na unaposikia kuna matanga KPA, na sasa hiyo tumetoka kumaliza matanga ya mzee Olo wa Karen, na juzi tu kuna mtu wangu wa bodaboda amekuwa tena na matanga pale Bellevue. Tena tu tuko na matanga karibu 4 high rise.
Na matanga tu ndio pale pia unaweza fika pale ukatangamana na wananchi wako, unajua.
Na watu wako.
Na usipokuwa ukiwa watasema tu asante. Usipokuwa
Ni kibarua.
we ni kibarua.
Sasa sababu tuna dakika kama mbili hivi tumalize. Mwelekezi anasema tumalize. Sijui kwa kamera ile utamwangalia Raila Odinga utamwambia maneno gani?
Baba Raila Amolo Odinga na chama cha ODM na muungano wa Azimio, sijatoka chama, sipangi kutoka na sitatoka. Mlinipa nafasi katika chama chetu cha ODM, mimi ndiye mbunge wa Lang'ata. Nimeamua kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto. Isiwe ni vurugu, isiwe ni chochote. Wengi tu wamepewa nafasi lakini wameamua kwa njia tofauti. Na mimi kwa njia yangu on an independent mind, na sio kukiuka chama ama dharau yoyote, nimeamua kufanya kazi na William Samoei Ruto. Labda unipa nafasi pia niongeleshe Wanalang'ata.
Wazungumzie.
Wanalang'ata, asanteni sana kwa kunipa nafasi kuwa mbunge wenyu. Na kama sikuwa nimekuambia asante ama tujapatana tangu kura zilipopigwa, nachukua nafasi kuambia asante. Mimi tu nipatieni nafasi niwafanyie kazi, kisha baada ya miaka 5 mtaniuliza, nitawaonyesha scorecard yangu. Mkiamua kunipatia nafasi nyingine, na najua scorecard yangu itawafurahisha sana, na tafanya kazi miaka zingine 5.
Aliyekuwa mwanahabari, msanii na vile vile sasa ni mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, anaitwa sana Jalang'o huku nje, amekuwa
Na ndio itakuwa jina yangu katika debe ambayo kuja.
unaweka
Ilisumbua sana huu wakati ambao ulipita. Sasa itakuwa
sasa umeweka kama jina lako. Mtazamaji, mahojiano ambayo tuliendelea kidogo hapo akinieleza kwamba atakuwa sasa akiitwa Jalang'o Jalang'o. Huyo ni mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor. Nisome mbili zako sababu nina majibu mengi ambayo tumepata kutoka kwa wewe mtazamaji wa NTV. Nelson bin Rashid anasema kwamba Jalang'o amekosea wapi kufanya kazi na rais? Si hata Raila Odinga alifanya kazi na Uhuru Kenyatta. Monari Momanyi unasema anapenda Jalang'o sana but kuruka baba imeniuma sana. Asante. Huyu Ndeithi unasema Jalang'o has people's interest at heart, anajua politics ziliisha. Asante sana kwa wote ambao wametazama Kigoda Chako usiku wa leo. Asante kwa wote ambao walitazama taarifa zetu za NTV jioni. Mie naitwa Frederick Muitiriri, upande mwingine ni Daudi Agondoa. Uwe na usiku mwanana.